Kana huyu tayari alishajiunga kwenye vyama hivyo vya Freemason. Je, ni kweli kweli?
Ni kweli, yaani nimejiunga Freemason kitambo sana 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 sana. Ndio sasa hivi hapa nafikiri mpaka mmekuja kuniona hapa kwa sababu mshaona vitu ambavyo mwenyewe. Nianze kumhofia nani? Eh? Yaani nakula maisha ninavyotaka mwenyewe, naishi ninavyotaka mwenyewe, na ng'ombe mwenyewe, ng'ombe 1000 na hata kama nikichinja ng'ombe 500 kwa siku mimi na shida nini?
Okay, bwana, karibu tena katika channel yetu ya AmAizing TV. Leo tupo mtaani, unavyotuona tunaenda kuzifanya habari mbalimbali. Aliyoko mbele yako ni bwana mkubwa hapa, tajiri mkubwa ambaye tayari inasemekana alijiunga katika chama kikubwa cha Freemason. Basi leo tunaenda kujua Freemason ilikuwaje mpaka akawa tajiri, kijana mdogo anamiliki pesa nyingi, mapozi mengi kama mnavyomuona, japo ni tajiri mpaka saizi mimi mwenyewe mtangazaji kashanipa hela za kutosha. Bwana, karibu sana. Bwana bro, habari yako?
Kama niambie.
Fresh. Labda bro, wewe kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa King Cobra, King Cobra au Chrysostom.
Yaani mfalme wa nyoka.
Mfalme mkubwa, yaani sio mfalme tu, mfalme kimataifa duniani ni mfalme King Cobra.
Okay bwana mfalme King Cobra, kwamba tumepata habari kwamba hapa mtaani wewe ndio unaonekana PDG mwenye mapesa mengi, Papa Mobinga. Sasa majina yamekuwa nao mengi sana, lakini tukapata fununu kwamba bwana inasemekana huyu tayari alishajiunga kwenye vyama hivyo vya Freemason. Je, ni kweli kweli?
Ni kweli, yaani nimejiunga Freemason kitambo sana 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 sana. Ndio sasa hivi hapa nafikiri mpaka mmekuja kuniona hapa kwa sababu mshaona vitu ambavyo vimetokea ni vingi vikubwa zaidi hapa karibuni, ni vingi vingi sana.
Na labda sasa uhofii maneno ya mtaani, watu wanakusema bwana, huyu jamaa mnatoa kafara, ashatoa kafara ng'ombe wake karibu zizi zima, nasikia ng'ombe alikuwa karibu 500 hivi ulichinja tu kwa siku moja.
Sasa mimi sababu utajiri wangu mwenyewe nianze kumhofia nani? Eh? Yaani nakula maisha ninavyotaka mwenyewe, naishi ninavyotaka mwenyewe, na ng'ombe mwenyewe, ng'ombe 1000 na hata kama nikichinja ng'ombe 500 kwa siku mimi na shida gani? Mimi sina ziki, ndio maana hata mtu yoyote siwezi kumsikiliza mtaani. Mimi naishi mimi mwenyewe ninavyotaka mwenyewe binafsi.
Kwa hiyo ng'ombe 500 ina maana hiyo kafara inakuwa inatolewa ya miaka mingapi?
Ng'ombe 500 ina maana ni miaka 3. Ng'ombe 500. Ina maana unachinja ng'ombe 500, unaita watu 10 tu, mnakuwa pale. Tunafanya sala zetu pale, tunatambika pale. Kuna namna zingine siwezi nikaongea hapa, ni siri za kambi. Ambao nyewe hamwezi mkazijua, labda mpaka mnifuate mimi niwaunge ndio mtajua moja moja mbili wala tatu. Sasa hivi hawezi kujua.
Hiyo ni hatari kubwa kwamba sadaka hiyo inakuwa ya miaka 3 tu, basi kafara ndio inakuwa imeendelea. Bwana, wewe ambaye hujasubscribe, endelea kusubscribe, kulike, comment na kushare ili upate notification habari zetu zitakavyokuwa hewani. Bado tunaendelea na interview na bwana mkubwa King Cobra, mfalme wa majoka, mapete mengi. Sasa hizi pete naona moja ina jicho, macho yako mawili, afu jicho ni moja, afu kuna nembo kama ya nanga. Hizo zote zinamaanisha nini?
Hapa kila pete ina maana yake. Pete ya kwanza hii ambayo ina jicho hapa, maana yake ni jina ambalo nilipewa King Cobra. Hii maana yake nilivyopewa jina nilipewa hichi inali kama, yani kama tuzo fulani. Alafu hii pete ya pili ni kafara ambayo nilishatoa. Ni kafara, ni siri yangu, siwezi kusema nimetoa kitu gani wala kitu gani. Ndio maana hapa nimesema kama ni ng'ombe kwamba. Alafu pete ya tatu hii ni maagano ambayo tumeweka kule. Maagano na siri nzito ziko hapa. Kwa hiyo zikipotea hii hapa, bora zipotee hizi mbili, hii baki. Hizi ni siri nzito sana ambazo ziko ndani ya chama chetu.
Okay, basi nafurahi kusikia hivyo kwamba chama kina siri zito. Kwa hiyo vijana mbalimbali wanaonekana mtaani siku hizi wanahaswa, wanahangaika, wanasema oh, sijui Freemason imefanyaje, kafara zimekuwa nyingi. Sasa nyie mnataka mprove kwamba kafara inasemekana ni zipo za wanyama tu na sio binadamu.
Shida watu ni kwamba, unajua shida ni kwamba watu kuna akili watu wagawana. Yaani mtu anapokuwa anaishi huwa kuna ufahamu huwa mtu hana. Lakini sisi ambao tunakaa kwenye kundi, sisi tunatoa kafara za wanyama tu. Sema kujiunga ndo masharti makubwa. Sema watu wengi wanatapeliwa huko kwenye mtandao ma WhatsApp huko, oh kuna Freemason huku, wanaunga vikundi ambavyo hata sivyo. Lakini mimi kama King Cobra, mimi ndo ninayejiunga. Mimi ndo sasa hivi ndo king. Kwa hiyo mtu akitaka ajiunge anifuate mimi mwenyewe. Kwa hiyo mimi ndo najua 1 2 wala 3. Kwa hiyo ndo kama hivyo hicho kitu.
Halo. Hii ni hatari kubwa, ni hatari kubwa kwamba yani kumbe mfalme wewe ndo ambaye umeibeba hii dunia, ila au wengine mtandaoni imeonekana tu ni matapeli, ila mfalme wewe ndo ambaye una vitu vyote na njia zote.
Yani na suni dunia itakuwa hapa kwenye mkono hapa. Suni dunia itashika hapa. Yaani watu wote watakuwa chini yangu. Siwezi kuzungumza nikiana, lakini wote duniani mtakuwa chini ya King Cobra. Yaani King Cobra soon as possible dunia itashangaa.
Yaani dunia itashangaa paka yani mabara yote itashangaa. Na pia sasa hivi tuna mpango Freemason, tuna dunia yetu ambayo tunataka tuhamie. Hatuwezi kukaa hapa hii nchi kavu hii. Kuna sayari ambayo tunataka tuhamie. Ndio maana kuna watu ambao tunatafuta watu 500. Watu 500 ambao wana vigezo ambavyo sisi tunavyovitaka. Basi.
Inasemekana pia lakini wasanii wakubwa wakubwa hawa kama Diamond Platnumz, Harmonize tayari ambao wapo katika hiki chama. Je, ni kweli labda mmeweza kukutana nao siku moja moja katika makanisa yenu hapa jijini Dar es Salaam?
Kwa Harmonize sio muongo. Harmonize ni yupo kwenye chama lakini ana cheo cha chini sana. Unajua mimi ni king. Kwa hiyo naonana na watu kama kina King Kiba, kina Simba Diamond. Kwa hiyo hao ni kawaida sana kuonana nao kwenye ibada zetu, na ibada ni kuna muda tunafanyaga baada ya wiki 5 kuna ibada ambayo tunafanya kubwa zaidi. Kwa hiyo hawa masuperstar wote hao pia hao kina Mondi unaona, kina King Kiba wote sasa hivi wako chini yangu mimi. Kwa hiyo vibali sasa hivi vyote mimi ndio ninatoa. Kwa hiyo naamua huyu msanii fulani apande juu, huyu ashuke chini. Kwa hiyo mimi huwa naona kama Diamond anataka kuwa na Zuchu sasa hivi najua. Kwa hiyo na control mimi mwenyewe sasa hivi.
Ina maana hata Zuchu, ili penzi la Diamond na Zuchu, nyie ndo ambaye mmeliweka katika hii safari yao.
Maagano ambayo ndo haya maagano ya penzi ya Diamond na Zuchu yako hapa. Kwa hiyo pete mimi ndo ninayeamua waendelee au wasiendelee. Lakini sasa hivi Zuchu na Diamond ni kitu ambacho kimekuwa ni kitu kimoja. Kwa hiyo sasa hivi penzi lao ni la maagano. Maagano ya Freemason.
E bwana, hizi ndio siri kubwa za Freemason. Wewe ambaye ulikuwa hujui kama mtu mzima dona, basi tambua kwamba huyu ndo King Cobra anatupa siri zito za Freemason. Wewe ambaye hujasubscribe katika channel yetu ya Amaizing TV, endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili upate notification soon habari zetu zitakavyokuwa hewani. Tunaendelea na interview. Kwa hiyo kwamba ili penzi la Zuchu na Diamond, nyie Freemason ndo mnapanga bwana, hawa watu temu hiyo waachane au wasiachane?
Unajua unavyojiunga hichi kikundi hichi sasa, nali wewe kama mwandishi habari nikupe siri ya urembo kwamba unavyojiunga hichi kikundi cha Freemason kwamba kuna zile hata ndoa pia, ndoa kuna maagano. Huwezi kuoa tu mtu from nowhere, mtu yote unamuoa mtu yote. Kwa hiyo ndoa kuna maagano ambayo mnapewa, wewe uishi na mtu fulani, wewe date na mtu fulani. Kwa hiyo sio kila mwanamke ambaye unaweza ukafanya naye mahusiano. Mwingine unafanya mahusiano ukafa mwenyewe pia. Kwa hiyo hichi kikundi huwa kinaangalia na damu zile damu, kwa hiyo damu zile kafara ambazo mnatoa zinatakiwa ziendane wewe na mpenzi wako. Ndio kama damu na Zuchu, kwa hiyo penzi lao liko hivi. Kwa sababu haya ni maagano. Ndio maana kamwacha Zari, kamwacha Mobetto, kamwacha nani? Kwa sababu hichi kitu hichi. Yaani hivyo hivyo.
Ila kweli kwamba uwezi ukazinganisha uzuri wa Zari Mobetto, Zuchu ni sawa kama vipande vitatu hivi vya uzuri wa Zari the Boss Lady, si kweli?
Ndio hivyo. Ndio maana kama maagano. Yaani Freemason kuna maagano ambayo mnapewa, maagano. Hata namna ya kufanya mapenzi kuna maagano, kuna namna mnavyokuwa mnaelekezwa namna ya kulala. Mna wengine labda una uwezo kulala kitandani, unalala sehemu nyingine. Kwa hiyo vitu vingi ambavyo ni masharti mengi. Ndio maana kama kuna siri ambazo mimi mwenyewe siwezi nikazitoa hapa hadharani.
Okay bwana, asante sana kwa ushirikiano wako. Basi wewe ambaye hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, comment na kushare. Tunaachana na bwana King Cobra, japo anatuambia kwamba Harmonize yupo katika cheo kidogo sana.
Kidogo sana. Ndio maana Harmonize hivi umeona asikiki. Mimi ndio naamua asikike au asisikike. Sasa hivi hata sikiki. Sasa hivi mimi nimemvalisha kiki Diamond. Kwa hiyo Diamond hivi ndio yuko hivi. Na Harmonize soon hapa as possible, Harmonize atapotea kwenye muziki, atarudi kulima shambani kwao Mtwara. Niko hapa, mniite mbwa nimekaa pale. Mwaka huu hautoboi Harmonize hivi anashuka chini ya daraja. Niko hapa. Mniite mbwa nimekaa pale kama King Cobra. Mimi ndo king, naamua msanii atambe au asitambe. Mimi ndo nayeamua na sio wao.
Bwana, asante sana kwa ushirikiano wako. Chao mpaka wakati mwingine.